Husisha, lakini tunataka kabla ya bunge la Novemba tunapokubaliana haya kwenda kujadili hayo masuala ya sheria ya mchakato wa katiba mpya, mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi, tunahitaji bungeni pale tu wawepo watu wote ambao tukiwaangalia pamoja na wengine tunaelewa namna walivyoingia, lakini wale wenye kasoro za ziada tuhakikishe kabisa kwamba basi tunaaminiana katika utaratibu huo. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la saba ambalo kamati kuu imelijadili na kuliazimia ni kuhusu mikutano ya hadhara. Sasa hii ni nje ya, kwa sababu mikutano ya hadhara tumeiangalia kwa pande mbili. Tumeiangalia katika sura ya mazungumzo, meza ya mazungumzo, na tumeiangalia pia katika sura ya chama chetu na mustakabali wetu kama chama. Kwa katika eneo la mustakabali wetu kama chama, kamati kuu imeazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo sasa ambazo kimsingi hazizuii mikutano ya hadhara. Sisi tumeelewana? Ni kamati kuu inaazimia kwamba chama katika ngazi zake zote kianze maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara nchi nzima kwa wakati na muda utakaoelekezwa na uongozi wa chama kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za nchi zilizopo hivi sasa. Kwa maana yake ni kwamba kamati kuu imetoa maelekezo kwa ngazi zote za chama kuandaa mikutano ya hadhara, kuanza utaratibu, vipi itaandaliwa, itafanyika wapi, viwanja gani, lini, waanze hayo maandalizi wakisubiri maelekezo ya chama ya namna gani utekelezaji wa jambo hilo utakavyokuwa. Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa viongozi wenzangu mbalimbali na wananchi mnaonisikiliza wakati huu, kuhusu kufukuzwa kwa wananchi wa wilaya Ngorongoro, kamati kuu imelijadili jambo hili kwa kina na imeelekeza yafuatayo. Kwanza, kamati kuu inapinga na kulaani vikali vitendo vya serikali ya CCM kuondoa kwa nguvu na kinyume cha katiba, sheria na mikataba ya kimataifa haki za binadamu wananchi wanaoishi maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro hususan tarafa ya Loliondo. Mbili, kamati kuu inapinga na kulaani vikali vitendo vya serikali ya CCM vya kuhamisha fedha za maendeleo na huduma za jamii zilizotengwa na bunge kwa ajili ya wananchi wa wilaya Ngorongoro na kuzipeleka wilaya ya Handeni kama njia ya kuwashinikiza wananchi hao kuondoka katika ardhi na maeneo yao ya jadi na wanayoyamiliki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tunalaani sana kwa sababu ziko fedha ambazo bunge iliziandaa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo na huduma mbalimbali za kijamii pale Loliondo. Sasa serikali inatumia fedha zile kama kiboko ama kitu cha kuwashawishi au kuwashinikiza wananchi wa Loliondo waondoke pale, kwa sababu fedha zile zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo yao zimeondolewa na zimehamishiwa kwenye eneo ambalo wanawahamisha. Kwa tuna hicho kitendo kwa kweli tunakipinga. Na namba tatu katika eneo hili ni kwamba kamati kuu inaitaka serikali ya CCM kusitisha vitendo hivi haramu dhidi ya wananchi wa Ngorongoro pamoja na kuwafidia wale wote ambao wameathiriwa kwa namna mbalimbali na vitendo hivi. Mwisho lakini sio katika umuhimu, kamati kuu ya chama chetu iliuangaza uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Septemba nchini Kenya, na kamati kuu imetoka na kauli ifuatayo. Kamati kuu imepokea taarifa ya uchaguzi mkuu wa Kenya na imepongeza uwepo wa katiba imara ya Kenya kwa kuweka mifumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi zilizo wazi na huru, na kuwataka Watanzania kuendelea kupigania upatikanaji wa katiba mpya nchini, ambapo pamoja na mambo mengine itaweka bayana mfumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi huru, wazi na za haki nchini kwetu. Ninadhani uchaguzi huu wa Kenya ni moja kati ya chaguzi zilizovuta hisia nyingi sana za Watanzania, uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo kamati kuu imeona na imeona moja kati ya jambo kubwa ambalo sisi kama Watanzania tunaweza tukajifunza ni kuhakikisha kwamba tuna katiba imara inayojenga mifumo ya kitaasisi inayowezesha kuwepo kwa uchaguzi ulio huru, wa haki na ulio wazi, ili kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Na wakati tunaposherehekea au tunaposikitika, Watanzania tuwe tayari kulibeba somo hilo kwa vitendo. Tuhakikishe na sisi Tunapigania katiba mpya ili chaguzi zetu pamoja na mambo mengine ziwe huru, haki na zilizo wazi. Waheshimiwa waandishi wa habari, hayo ndio yalikuwa matamko ya kamati kuu ama mambo yaliyojadiliwa kwenye kamati kuu ambayo tungependa yawafikie Watanzania. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana, ninawatakia kila laheri. Kama kuna maswali basi Mheshimiwa Lyenda anaweza akasimamia. Kama hayapo, nitawashukuru sana na nitawatakia kila laheri katika siku yenu. Asanteni sana. Mungu.